KUHUBIRI sio kumtumikia Mungu, kuimba sio kumtumikia Mungu, sio kutoa sadaka sio kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni nini sasa? Kumtumikia Mungu maana yake ni hivi, ni kuyachukua mawazo ya Mungu na kuyadhihirisha kwa watu. Kuyachukua mawazo ya Mungu kupitia UIMBAJI, kuadhirisha kwa watu. Kuchukua mawazo ya Mungu kupitia mafundisho, kuyadhihirisha kwa watu. Mtumishi yoyote akiwa mwimbaji, akiwa ni mhubiri, akiwa sijui anatabiri, kama haya mambo yote anayoyafanya sio mawazo wala sio mpango wala mapenzi ya Mungu wala sio nia ya Mungu, hamtumikii Mungu, anatumikia hizo roho zilizompa hiyo hali. Kumtumikia Mungu sio kusema tu Yesu anaweza, bali kuwakilisha kile ambacho ufalme wa Mungu unataka juu ya hao watu uliokuwa nao. Ndio maana kama mtumishi, kama mwimbaji, ni lazima uwe na ibada na Mungu, uwe na connection na Mungu. Mungu akufunulie ni kitu gani cha kuwapelekea watu. Kumekuwa na waimbaji siku hizi wanaimba nyimbo tu, bora nyimbo tu. Kama ni mwimbaji wa nyimbo za gospel za injili, anamtumikia, hamna. Manyimbo anatunga tu kwa ajili ya ubunifu wake tu, kisa anataja tu andiko fulani, mimi nina kibali cha Mungu, mimi nina hivi. Watu wanajua anamtumikia. Hapana, wengine wanatumikia hisia za watu. Wanajua kabisa watu siku hizi hampendagi nyimbo za kukanywa. Wanajua kabisa watu siku hizi hampendagi nyimbo za mapigano, liyakulu, hamtaki. Sasa hivi watu waanze kuambia kwamba siku ya mwisho inakuja, ya hukumu inakuja. Watu wanafikiri wanataka nyimbo za namna hiyo. Watu washajua akili zenu, wameshajua kabisa kwamba hamtakagi nyimbo za namna hiyo, mnatakaga nyimbo za kufarijiwa. Wengi wao wanafanya hivyo kwa sababu wanajua kwamba ninyi hamtaki nyimbo za kukanywa. Wanawaletea mapenzi yao ili wauze. Mwingine kashajua hamtaki mahubiri ya kukanywa, analetea mahubiri ya kila siku tu, Mungu atakutendea, atakupigania, maadui zako wataanguka. Kila siku unaambiwa hivyo na hakuna adui anaanguka, na kila siku adui la uzinzi limekukamata, adui la uongo limekukamata, adui la hasira limekukamata. Kila siku unaambiwa tu maadui wataanguka. Maadui, wewe unaangalia maadui ni wachawi. Kuna adui wa kwanza yuko ndani yako, hiyo hasira ni adui, huo uzinzi ni adui, kwa sababu huo ni adui mbaya anayekupeleka motoni kuliko hata huyo mchawi wa pembeni. Unafikiri mchawi anakupeleka motoni? Ni huo uzinzi, ni hicho kiburi, ni hiyo hali uliyokuwa nayo ambayo ni mbaya, ndio adui wa kwanza wa kumshughulikia. Kila siku anaambiwa maadui wako wataanguka, mashangazi yako mchawi. Ni mtu anashangilia tu. Hey, wameshajua kwamba baadhi ya watu hawataki ukweli, wanataka mafundisho, na kwa hiyo wanawaletea mapenzi yao, na mtu anafurahi kwa sababu tu limechukuliwa andiko fulani, lakini kumbe ni andiko lisilokuwa limepuliziwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Ndio Biblia inasema kila andiko lenye pumzi, sio andiko tu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Ndio Biblia tena inasema kwamba andiko linaua, lakini Roho hutia nguvu lile andiko ili lifanye mabadiliko kwenye maisha ya watu. Ukiwa nje ya vipengele hivyo, hata kama unafanya huduma gani, hata kama unatoa pasipo kwenye nia na mapenzi ya Mungu, umefeli. Haumtumikii Mungu kabisa, kwa sababu uhusiano na huyo Mungu huna. Huwezi kumtumikia, huwezi kufanya mapenzi au yale atakayo mtu ambaye wewe humfahamu. Huwezi. Ni lazima mtu unayemfahamu anapenda nini, ndio akija kwako utajua nimwekee nini, nimpikie nini, nimfanyie nini, kwa sababu tayari unagundua thamani yake na kitu gani anachotaka. God bless you. Mimi ni Junior's Prophet. Be blessed. Amen.